Ujenzi unaoendelea kwenye tawi letu hapa la Msiige, na alinipa taarifa jana, leo anakuja kukamilisha ahadi ambayo ameiweka kwenye tawi hili. Lakini dhumuni ni kuhakikisha ujenzi wa tawi letu la Msiige unasonga na tuweze kuhamia kwenye nyumba yetu ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Oye.
Kwa hiyo moja kwa moja tumeongozana na katibu. Katibu, nikukaribishe tuzungumze kidogo, alafu diwani azungumze, tuingie tukague jengo.
Awali ya yote ni washukuru kwa maana ya uongozi wa tawi, lakini pia nimpongeze diwani wetu wa kata kwa kuja leo kutimiza ahadi yake ambayo alitoa kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa jengo letu la ofisi ya chama ya tawi la Msiige. Kwa hiyo katika hatua hizo, nasi kama chama tumeambatana naye kama uongozi wa kata ili aje awasilishe rasmi mchango wake kwa ajili ya maendeleo ya ujenzi wa ofisi yetu. Lakini tunawapongeza kwa hatua hizi ambazo mmeanza tawi la Msiige, na naona jengo linaendelea vizuri,
Kabisa.
Sana.
lipo katika hatua kubwa tu.
Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kwenye hili nafikiri ndio moja ya mkakati ambao tunao sasa wa kuboresha majengo yetu na kutumia vyema rasilimali za chama kwa maslahi ya chama chetu. Baada ya kusema hayo machache, nirudie tena kusema tunawapongeza diwani wetu wa kata na wengineo wenye moyo wa kujitolea wanakaribishwa pia kuendelea kujitolea kwa ajili ya maendeleo ya chama chetu.
Kabisa.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu cha.
Mtu yote anakuwa na ofisi. Nakumbuka nilikuja tukalitembelea ili eneo tukiwa na mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa. Na mimi nikawaambia ili eneo kwa sababu limebaki tunajenga ofisi ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu Msiige hatuwezi kuendelea kuwa tunapanga wakati ni moja ya mitaa ambayo bado maeneo yapo. Na tukaangalia ni wapi tufanye uwekezaji wetu. Kwa kweli mimi niwapongeze sana katibu pamoja na kamati ya siasa kwa kuthubutu kuanza huu ujenzi. Wanasema wakati mwingine unapokuwa na kidogo unaanza hivyo hivyo, alafu baada ya hapo watu wanajitokeza na kuunga mkono, tunamaliza. Kwa hiyo ndio ambao tunafanya, na sisi wote ni makomrade wa Chama cha Mapinduzi, lazima tuunge mkono. Kwa hiyo mimi nimekuja kama diwani kwa niaba ya ofisi yangu ya diwani. Najua ofisi yangu ya diwani tuko wawili. Tulikuwa tuambatana na diwani mwenzangu Grace wa viti maalum, lakini amepata majukumu mengine hajaweza kuja. Kwa hiyo nikasema kwa sababu ujenzi unaendelea, hatuwezi kupoteza muda, kwa sababu kila siku inapoenda mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo lazima tuje tutekeleze. Kwa hiyo mimi niahidi tu kwa niaba ya ofisi yangu ya diwani, leo tutakabidhi mifuko ya simenti 10. Lakini nimeniambia mnahitaji matofali 350, si ndio? Ili iweze kuendelea. Sasa kwenye matofali nitatoa maelekezo ili angalau matofali hayo yaje 350. Kuna hapo maelekezo, kuna mtu tutaunganisha naye pale yaje. Kwa hiyo mpambane na wadau wengine, ipatikane mchanga ili sasa tuanze tuende mbele. Lakini niahidi tu kwamba tutaendelea kushirikiana. Tutaendelea kushirikiana ili kuhakikisha kwamba hili jengo linakamilika, angalau Msiige tupate ofisi yetu. Kwa basi mimi nitumie fursa hii kuwaomba wadau wengine wote walioko ndani ya kata ya Wazo na nje ya kata ya Wazo kwamba Chama cha Mapinduzi kinajengwa na watu kujitolea, kinajengwa kwa nguvu zetu wenyewe. Tunaendelea na ujenzi wa tawi letu la Msiige. Karibuni sana sana sana. Mtuunge mkono wale ambao mnaweza, unaweza kutuletea mbao, unaweza kutuletea mifuko ya simenti, unaweza kutuletea mabati, njoo, unaweza kuchangia mifuko ya nani, makopo ya rangi kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa tawi letu la Msiige. Niwaombe wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi mbalimbali, wadau mbalimbali, tujitolee kusaidia ujenzi wa tawi letu la Msiige lililopo ndani ya mtaa wa Kilimahewa Juu ili ujenzi huu uweze kukamilika. Kwa kweli mimi naomba nitoe wito huo na niwaombe na nitoe tu ahadi kwamba tutaendelea kutafuta pia na wadau wengine tukamilishe jambo letu hili. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Aliahidi mifuko ya simenti kwenye tawi letu kwa ajili ya kuboresha na kuendeleza ujenzi wa tawi la Mifumoni. Na sisi Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata Kwa kushirikiana na diwani alitupa taarifa jana, leo kuja kutekeleza ahadi hii aliyoiahidi kuja kukabidhi. Kwa hiyo sisi ngazi ya kata tumempongeza sana na ndio maana tumeambatana naye hapa. Kwa hiyo naomba kwanza tumpigie makofi diwani wetu. Kwa hiyo sio kikao rasmi, tumekuja site tu.
Mwenezi wetu tunawapongeza kwa maana ya tawi, hatua za ujenzi wa ofisi yetu namna ilivyofikia mpaka sasa. Lakini ziara yetu, viongozi wa chama kata tumeambatana na diwani wetu wa kata, lakini ni katika mmoja ya mchango wake ambao aliahidi kuchangia maendeleo ya ujenzi wa jengo letu la ofisi. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii basi tumeambatana naye ili aje kutimiza ile ahadi yake kama alivyoahidi kwa ajili ya kusapoti tawi kwenye jitihada za ujenzi wa ofisi yetu. Kama mnavyotambua, moja ya mikakati tulionayo ni kuyaboresha majengo yetu ya Chama cha Mapinduzi kuwa na muonekano mzuri hususani kwenye matawi. Kwa hiyo ni hatua ambazo diwani wetu wa kata pia ameguswa na hilo, amekuwa bega kwa bega, tunampongeza sana.
Asante sana.
Kwa hiyo kwenye tawi nafikiri ziara yetu hatutakaa muda mrefu, tumekuja kwa ajili ya kuona maendeleo, lakini diwani wetu pia kuambatana naye aweze kuwasilisha mchango wake moja kwa moja.
Elewa, najua muda tuliosema tumechelewa ni kwa sababu tulikuwa pia tunatoka, kuna matawi kama matatu ambao na wenyewe kwenye harakati za ujenzi. Kwa hiyo tumeanzia kule Msige na wenyewe tumeangalia na kuwasapoti, tukasema tuje hapa afu tukitoka tunakwenda Kisauke.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana.
Kwa hiyo mimi kwa kweli nikupongeze mwenyekiti, katibu na kamati nzima ya siasa kwa kazi kubwa na nzuri sana. Maana kwa tulikuwa tuna ofisi yetu hii imechoka.
Asante, tunashukuru.
Na haya majengo yetu haya tumekaa nayo muda sasa, umefika hatua kuyakamilisha.
Ndio.
Kwa hiyo najua kuna ile la chama, lakini pia kuna lile pale la umoja wa vijana.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikasema nije niambatane na viongozi wangu wa chama tusapoti kazi ambayo mmeianzisha, kwa sababu kwa kweli chama chetu kitajengwa na watu kujitolea.
Sawa. Ndio.
Na mimi nitumie fursa hii pia kuwaomba wadau wengine na wanachama wengine wa Chama cha Mapinduzi ndani ya Mivumoni na nje ya Mivumoni, tufike hapa ofisi za chama tujitolee kwa chochote tunachoweza kukamilisha ujenzi wetu. Kama tunavyoona bado tunahitaji gypsum kwa juu, tunahitaji kumalizia ripu baadhi ya maeneo, lakini pia na kupiga rangi na kuweka milango.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa leo mimi nimewaletea kwa niaba ya ofisi yangu ya diwani. Najua madiwani tuko wawili.
Ndio.
Mwenzangu amepata dharura kidogo, hajaweza kufika, Mheshimiwa Grace, diwani wa viti maalum. Na ikamwambia kwa sababu ujenzi unaendelea, acha tufike kwa awamu hii tukabidhi, alafu huko mbele kwa kadri ujenzi unavyoendelea tutasupport pia na vitu vingine.
Ndio.
Kwa hiyo leo tumeleta mifuko 10 ya simenti ambayo utaikabidhi moja kwa moja.
Asante sana.
Lakini naona hapa pia bado kuna masuala ya gypsum, lakini pia hapo kuna blundering inatakiwa ifanyike, kuna swala la rangi.
Jameson. Blundering.
Kwa hiyo nadhani mtakapofika hatua nyingine mwenyekiti atawasiliana kwenye upande wa rangi, taongea baadhi ya wadau wetu pia tusaidie kusupport.
Sawa. Sawa, tunashukuru sana.
Hii kazi ni ya kwetu, tumesema tutie moyo, msione mko wenyewe, tuko pamoja.
Kweli kabisa.
Wanasema hii kazi inatuhusu wote kwa ajili ya chama chetu cha Mapinduzi.
Nyama tumpera. Anatosha, atoshi. Anatosha. Anatosha na change nafanyaje? Diwani anapiga maneno na anatekeleza vile vile. Mengine tunavumiliana.
Sawa.
Katibu, karibu.
Mapinduzi.
Kidumu chama tawala.
CCM oye!
Oye.
Kwa ufupi nashukuru sana kwa ujio wenu viongozi wetu wa chama, Mheshimiwa diwani, mwenezi pamoja na katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata, pamoja na viongozi wa tawi ambao tuko hapa. Tunashukuru sana kwa ujio wenu kutupa mwongozo na msukumo wenu wa vitendo kuweza kuboresha ofisi ya chama na maendeleo yake. Tunaomba moyo huu usiishie hapa, tunataka tufanye mengi zaidi. Kuja kwenu leo, tunapenda mje tena siku nyingine, kwa sababu tuna mengi tunayo. Tunataka tuyazungumze na tuyaonyeshe ili tutoke kwenye hali hii tuende mbele zaidi.
Mimi kwa mengi sina, namwomba mkaribishe mwenezi.
Zaidi ya shukurani, historia ya jengo letu na eneo letu tuliokabidhiwa na wazee, nafikiri pengine mnalijua. Sasa baada ya uongozi mpya katika uchaguzi uliokuwepo, halmashauri kuu ya tawi ikaonelea kutupa dhamana sisi viongozi tulioteuliwa. Jamani, hapa itakuwa ni aibu. Eneo wazee wetu wametuwekea, na ukiangalia matawi mengine hawana hata chumba kimoja. Sasa itakuwa ni aibu kama baba amekufa na wazazi nyinyi warisi muendelee kuwa goigoi, mwisho wake mtauza. Sasa tukakaa halmashauri kuu ikapitisha azimio kuwa tujitahidi kwa kadiri ya uwezo Mwenyezi Mungu anapotuwezesha ili jengo hili liweze kusimama, na tukaweka mchakato, tukamuomba mwenyekiti wetu wa serikali ya mtaa, na yuko gado ametusaidia kwa 100%, na wengine waliotusaidia wale ambao walikuwa katika mchakato wa kugombea nafasi mbalimbali, na wao pia wakaguswa, na baadhi ya wajumbe wa mashina na wao pia wakaguswa baada ya kuona tunakwenda vizuri, na wale waliokuwa wafadhili wa maeneo yetu na wao pia wakamulika tochi wakaona sisi kukaa nyuma haiwezekani, ngoja na sisi kidogo hiki kidogo tulichokuwa nacho tuweze. Sasa kwa maana hiyo mpaka sasa hivi hali ilivyo, kwanza imeboreka na si wenyewe tunashukuru. Alafu pili, tunakabiliwa tu na swala kubwa la milango. Huku kwetu adui mkubwa ni mchwa. Sasa kwa kweli madirisha yote yameliwa, milango yote imeanguka. Tukaona ngoja kwanza tuanze ukarabati, alafu baadaye tuweze kuweka milango. Na harakati hizo mpaka sasa hivi zipo. Tumeagiza baadhi ya sehemu naona tuweze kuchomewa, wamekuja hapa baadhi ya mafundi. Sasa kilichokwama kidogo, bajeti robo imepatikana kusema kweli, ila bado kufikisha. Nia na mazumuni tukamilishe kote, na mpango wenyewe kama unavyojua, huku itakuwa pengine jumuiya, huku pengine chama wenyewe, na huku jumuiya, hali halisi iweze kupatikana, kuendelea. Sasa baada ya msaada huu, mimi kwa niaba ya wanachama, kwa niaba ya halmashauri kuu, secretariat, nachukua fursa hii kukupongezeni sana, na kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie. Kubwa tuna harakati ya kuboresha hili. Tuna habari, tuna hatari kupiga simu bodi huko ndani, ikiwezekana kuweka umeme, hata hii bati kama uwezekano upo.
Kwa hatua hii kubwa ya kuboresha ofisi zetu. Mimi nimefurahi sana kwa sababu tuko na viongozi wangu wa kata, tumeanzia kule Msiige, tumekuja Mivumoni na tumekuja kumalizia hapa. Ndio maana unaona kidogo tumechelewa, tumekuwa, lakini yote ni kwa sababu tunapoona matawi yanainuka kuboresha ofisi zetu, sisi hatuwezi kutulia kwenye viti.
Kweli.
Lazima tutoke tupite kuja kuunga mkono kazi kubwa na jitihada ambayo inafanyika. Kwa kweli mimi niwapongeze, tuko pamoja, na ndio maana nikasema niungane na nyie kwenye shughuli ambazo zinaendelea za ujenzi na ukarabati wa hii ofisi. Na kama alivyosema mwenezi, hapa leo sisi tumekuja na mifuko 10 ya simenti ambayo inaweza ikaendelea kutumika kwenye kazi ambazo zingine ziko mbele yetu. Lakini pia kwenye milango mmesema bado angalau mtawasaidia angalau mlango mmoja wapo kwenye hii ambayo mnaendelea nayo. Kwa hiyo mwenezi anataniletea hiyo budget, tutaangalia mlango angalau mmoja tunaweza tukasupport kama ofisi ya diwani ili kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri.
Sawa.
Kwa kweli mimi niendelee tu kutoa wito kwa wadau wengine, Chama chetu cha Mapinduzi kimejengwa kwa moyo wa kujitolea. Kwa hiyo tuendelee kujitolea kwa ajili ya kujenga chama chetu ili mazingira yetu ya ofisi yawe tofauti hata na wengine. Unajua ofisi za CCM ni nzuri, zina ubora kuliko hata ofisi za baadhi ya vyama vingine za mikoa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa Chama cha Mapinduzi na ni kwa sababu tunajenga kwa nguvu zetu wenyewe, hatuna mfadhili isipokuwa ni sisi wenyewe makada wa chama tunajitolea kwa ajili ya kujenga chama chetu. Kwa hiyo tutafanya makabidhiano na tutaendelea basi kushirikiana kwenye hatua zingine zilizosalia. Mimi.